Naam, mtazamaji wa Nia24 TV, baada ya kutazama vazi ambalo limetengenezwa kwa mifuko ya Magufuli, na hapa tunakutana na wanafunzi wengine ambao kama nilivyokueleza wanachukua shahada ya sayansi ya familia na ulaji. Na ambapo katika shahada hiyo wanajifunza masuala ya ubunifu, na tumeona hapa wamevaa mavazi mazuri kabisa. Langu jina ni Samson Simoni na hii ni Nia24 TV. Jamani, mambo salama?
Poa za wewe?
Hali?
Nzuri. Naitwa Rita Kimwaga, kwa majina ya chuoni tunaanzia na jina la baba. Kwa hiyo naitwa Kimwaga Rita, nasoma Family Consumer Studies. Hili vazi nimetengenezea manyoya ya kuku pamoja na magazeti ya habari yale makubwa makubwa. Kwa hili vazi linavaliwa mtu akiwa anaenda sana sana kwenye party. Kwa wenzetu wanakuwaga na zile events zinaitwa gala, zinafanyika mara moja kwa mwaka kila mwanzoni mwa Mei. Kwa hiyo hili vazi mtu anaweza, kwa sababu ya ubunifu, kila mtu anakuwa na vazi lake analoenda kuonyesha. Kwa hiyo pale mbele mimi nilikuwa naonyesha hili vazi kama nini, kama ubunifu. Kwa hiyo nilianza kushona nguo ya ndani, kashona, nimetoa hii design kutoka kwa Wamasai ambao wamezoea kuvaa lubega, tunaita Kiswahili. Kwa hiyo nilivyoshona nikaja nikaweka magazeti, magazeti yanakunjwa, yanapachikwa kwa kutumia gundi. Kuna gundi fulani wanatumia mafundi, unatumia na glue gun. Alafu pia pamoja na manyoya. Haya manyoya watu ukichinja kuku watu wanatupa nje. Lakini sisi tunatumia kama malighafi kwa ajili ya mavazi. Kwa hiyo haya manyoya tumenunua actually, hatuja kwa sababu huwezi ukaenda ukachinja kuku eti upate manyoya, hapana. Tumenunua kwa wanaochinja kuku. Kwa hiyo na penyewe tumetumia gundi kuweka haya manyoya yakae kwenye kile kigauni kwa juu, yafunike kila mahali. Na pia na pochi yangu kama hii nimetumia magazeti pia na manyoya. Huku kwa juu niliweka yale manyoya special wanauza kwa ajili ya niweze kuyashikisha manyoya ya kawaida vizuri, ndo kama na hivi huku juu nilivyoweka na huku.
First time unafikiria hii idea ilitoka wapi?
Hii idea sijui kwa kweli ilitoka wapi, lakini nilikaa tu kwa sababu niliona kwa nini ukienda wale wanaochinja kuku manyoya wanajaza nini, ni uchafu, yanatoa harufu nini, kwa nini nisiweze kuya utilize mimi mwenyewe nikapata kitu cha maana ambacho hata mtu nikimconvince mtu anaweza akaacha kufanya nini, kuyamwaga mwaga mwaga ovyo. Ndio hivyo.
E bana, hayo mambo yanapatikana hapa hapa SUA, chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA mkoani Morogoro, na tumeona vazi zuri kabisa ili mdada akapendeza kabisa na mambo yamekaa vizuri. Lakini tunaona kuna mdada mwingine hapa, mwanafunzi pia naye ametengeneza vazi zuri kabisa, nafikiri la kiasili hili litakuwa linawakilisha kabila fulani. Hebu tuambie jina lako ni nani na vazi lako, lielezee vazi lako kwa ujumla.
Okay, mimi naitwa Delphina Laurent Nangi. Nasoma Family and Consumer Study, niko mwaka wa 3. Nguo yangu kama mnaona, vazi langu la leo tume design kuvaa vazi la Kibarbaik. Hilo tunaita ni kwamba ni Datoga Group ndio huwa wanavaa hivi, na hili vazi huwa linavaliwa kipindi cha harusi. Kwa hiyo kama mimi nimevaa hapa ni kama bibi harusi wa Barbaik. Kwa hiyo vitu tulivyotumia kutengenezea hili vazi letu, tumetumia ngozi. Kama unaona hii ni ngozi kabisa, hadi inatoa harufu ya ngozi kabisa. Ni ngozi ya mbuzi. Baada ya kuchinja mbuzi, ile ngozi imechukuliwa ikatengenezwa vizuri, tukaianika. Baadaye tukaja tukaifua. Tulivyoifua tukafua na sabuni ya unga, maana huwezi kufua na sabuni ya kipande, itaacha alama alama. Sabuni ya unga tukaianika, baadaye tukaja tukaifanya hivi kudesign, kutengeneza hizi huku, tukachana chana hivi na wembe, tukaweka na shanga kama tu urembo, ili vazi letu lionekane la kitanashati. Tukaweka na hizi ni accessories tunaziita. Kama unavyoona huku nimevaa huko mabegani, huku nimevaa bangili, kuna kikuku na viatu vya asili. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaiambia nini sasa jamii na vijana ambao wanafikiria kwamba ukija chuo kikuu ni lazima tu usome masuala ya Masuala mengine mengine yale, mara daktari, mara nursing, mara nini, lakini kumbe kuna degree pia hizi ambazo mtu unaweza ukawa mbunifu mzuri kabisa.
Yeah. Jamii naiambia hivi, kama sasa hivi mnavyoona ajira, kuajiliwa ajira sio nyingi sana, lakini somo kama hili la kwetu Family Consumer Studies tunajifunza sana ni kubuni. Yaani unabuni kitu chako unatengeneza. Kwa mfano kama mtu tu uko mtaani unaweza ukakaa ukachukua ngozi ukaweka hizi accessories ukatengeneza ikawa vazi, kwa sababu hili vazi lote ili uje uliuze ni 175,000. Kwa hiyo tayari umeshajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo hii kozi ni nzuri kwa sababu tunafundishwa vitu vingi vya kubuni, yani vinaweza vikakuingizia kipato wewe kutokana na vile vitu ambavyo kabisa vinadharaulika vinatupa. Kwa mfano kama ngozi, mtu akishachinja anaitupa, lakini sisi tumeitumia na kama leo mnaona hili ni vazi, na hili vazi lina gharama sana kwa sababu hata utengenezaji wake ni. Kwa hiyo hii ni kozi nzuri, unaweza hata ukajiajiri mwenyewe na wewe ukapata kipato cha kuajiri hata wengine, vijana wengine.
Kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu napenda kuambia kwamba sio kila ukisoma lazima uajiliwe, au kila unachosoma darasani sio utakachokifanyia nani maishani. Kwa mfano hapa tunafundishwa sawa, lakini ukikaa ukafikiria we mwenyewe kwa upeo wako mwenyewe, ukakaa ukaona kwa nini vitu fulani vinatupwa, tunaambiwa tutunze mazingira, lakini ukitembea hata hapo utaona mifuko, utaona nini, ni kwa nini nisichukue hivi vitu ambavyo watu hawavifanyi kazi, havina kazi kwenye maisha ya mtu, havitumii, nitengeneze kitu ambacho mimi kinaweza kikaniingizia kipato nikaweza kuishi, au kitu ambacho mtu anaweza akaona akasema wow, umefanya hivi na hivi, nikapata pesa nikaweza kumudu maisha, kuliko kutegemea kusubiria niajiliwe, ajira zitoke niajiliwe, wakati tumepewa ufahamu, tumepewa ubongo, tumepewa na akili, mtu anaweza akakaa akafikiria akajiweza kimaisha. Namna hiyo.
Hii ni Nia 24 TV na jina langu ni Samson Simoni. Asante.
Asante.